Kwa majina ninaitwa Jeremia Werema, ni mwenyekiti wa kitongoji ndani ya kijiji cha Pemba, kata ya Pemba, Mlimani. Kitongoji kinaitwa kitongoji cha Mlimani, kijiji cha Pemba. Kwa kweli nilikuwa ni mwanachama wa chama cha CCM, lakini kufikia hapa nimechukua hatua ya kuachana na chama cha CCM na kuingia ndani ya chama cha Demokrasia na Maendeleo. Kwa hiyo ndugu zangu, ninaomba mnipokee, mniamini na nitakuwa tayari kufanya na ninyi kazi. Lakini pia kuna sababu ambazo zimenifanya mimi kutoka ndani ya chama cha CCM ambazo kwangu mimi niliona kana kwamba labda ni sababu ambazo ni mbaya sana, kama ni za ukandamizaji. Kwa muda wa miaka 5 ambayo nimekuwa mjumbe ndani ya serikali ya Chama cha Mapinduzi ndani ya kijiji changu, kwa kweli nimeona maovu yaliyokuwa yakifanyika, na nilipokuwa najaribu kuyasemea nilionekana kwamba kama mimi ni mtu ambaye nataka kuwahujumu. Kwa kweli hiyo hali sikupendezwa nayo. Sababu ya kwanza, kwa muda wa miaka 5 ambayo nimekuwa mjumbe ndani ya serikali ya kijiji, hatujawahi kusomewa mapato na matumizi. Fedha za kijiji zinafanyeje kazi? Hii imekuwa ni sababu. Lakini pia na sababu nyingine ya pili, kuna mabati ambayo tuliletewa na mbunge aliyekuwa mbunge wa jimbo la Tarime Vijijini, ndugu Heche. Kwa kweli serikali ambayo nilikuwa miongoni mwao walishabikia kuvunja store ya kijiji na kuchukua hayo mabati, na mpaka sasa hata kijiji hakikujua kwamba yamefanya kazi gani. Nilipojaribu kuhoji ilionekana kwamba labda mimi ni mtu ambaye ninawapinga. Sababu nyingine ya tatu ambayo ilionekana kwamba labda ni kero kwao, nilijaribu kumteua katibu wangu kama katibu wa kitongoji ambaye niliona kwamba kwangu anafaa, lakini wao waliniona kwamba labda sijafanya mambo mazuri kwao. Walisema kwamba labda nimemteua mtu ambaye anatokana na Chadema, lakini kwa sababu ya kujua utaratibu na sheria na mwongozo ulivyokuwa unaniongoza, ni kwamba mwenyekiti wa kitongoji ninayo haki ya kumteua katibu yoyote ndani ya eneo langu, ili mradi ni mtu mwadilifu ambaye atakuwa mwaminifu wa kufanya naye kazi. Lakini hao ndugu zangu upande wa pili CCM waliona kwamba yale maamuzi niliyoyafanya hayakuwapendeza, nikawa ninahojiwa na kukalishwa vikao. Kwa kweli sababu ni nyingi, ni nyingi, ni nyingi za ukandamizaji ndani ya eneo letu, kwa kweli hata ambazo siwezi kuzieleza zikaisha. Kwa changamoto hizo zimenifanya mimi kuona kwamba siwezi kukalia marumbano, badala yake nimeingia serikalini kwa ajili ya kuwatumikia wananchi, na badala yake inaonekana kwamba ninapojaribu kuhoji mambo ya msingi inaonekana kana kwamba ni kero. Kwa kweli nimeamua kutoka ndani ya Chama cha Mapinduzi na kuingia ndani ya chama cha Chadema ili niweze kufanya kazi nzuri. Kwa kweli ninawaombeni ndugu zangu wana Chadema, mnipokee, nitakuwa mwaminifu kwenu na tutafanya kazi nzuri pamoja na ninyi. Asante. Kwa kweli ninawahakikishieni wana Chadema kwamba kwanza mimi ni mchapakazi mzuri, wananchi ninaowaongoza wananiamini, na ninaamini ya kwamba kwa sababu ya zoezi hili linaloendelea kwanza la uandikishaji, nitawahamasisha sana wana kitongoji, watajitokeza kwa wingi, na hata siku ya kupiga kura nina imani ya kwamba ndani ya chama cha Chadema kuanzia ngazi ya vitongoji hadi kijiji tutapata ushindi.
Kwa majina naitwa Peter Wesco Andoche, ni mkazi wa kijiji cha Kioruba, kata ya Pemba. Nimechukua maamuzi yangu binafsi bila kulazimishwa na mtu kuhama kutoka chama cha CCM na kuhamia Chadema. Kwa sababu kwanza, hapo awali nimewahi kuwa katibu wa vijana kata ya Pemba awamu mbili tangu mwaka 2009 hadi 2019. Nimewahi kushika nafasi ya katibu wa CCM tawi la Kioruba. Tangu muda huo nimekitumikia chama hicho, lakini kwa awamu hii nimeona chama cha CCM kimekosa mwelekeo. Nina mambo mengi ya kuzungumza, lakini nitayazungumza kwenye mikutano ya kampeni. Naomba mkutano ufanywe Kioruba pale nizungumze. Ninayo ya kuzungumza, nizungumze ni kwa nini nimechukua maamuzi hayo binafsi. Ahadi yangu kwa chama cha Chadema, Demokrasia na Maendeleo, naahidi kwamba kwa nguvu zangu zote, kwa mali yangu yote, nitahakikisha chama cha Chadema kinashika dola kuanzia serikali za mitaa hadi serikali kuu mwaka ujao. Asanteni sana, naomba mnipokee.
Mrimi Zabroni ni katibu wa Chadema jimbo la Tarime vijijini. Kwanza leo nina furaha sana na naweza kulala leo na viatu, naweza nisivue viatu kwa sababu watu wa kata ya Pemba na kijiji cha Pemba na Kioruba leo mmefanya kazi kubwa. Tumevuna hapa wanachama wanne wakiongozwa na mwenyekiti wa kitongoji cha Mlimani kijiji cha Pemba. Ndugu mwenyekiti, nakupongeza, karibu sana ndani ya chama cha Chadema. Na nataka niseme hawa wanachama tuliowapokea kwa mujibu wa katiba yetu hii toleo la mwaka 2019, katiba ya mwaka 2006 iko wazi kabisa. Katiba inasema mwanachama wa Chadema aliyeingia Chadema leo ana haki na hadhi sawa na mwanachama mwingine yoyote. Kwa ninyi leo mna haki na hadhi sawa na sisi wote. Ukitaka kugombea nafasi yoyote iwe ya ndani ya chama au kiserikali, unaruhusiwa kwa mujibu wa katiba yetu. Kwa karibuni sana. Lakini jambo lingine ambalo nataka kusema, leo tumewapokea na naomba msogee hapa watu tuliowapokea. Kaeni hapa karibu na mimi. Huyu tumempokea ni mwenyekiti wa kitongoji cha Mlimani. Huyu ni mwanachama wa chama cha CCM hapa Pemba. Huyu ni mwanachama wa chama cha CCM aliyekuwa hapa Pemba. Huyu amewahi kuwa mwenyekiti wa vijana wa kata ya Pemba na amewahi kuwa katibu wa CCM wa tawi la Kioruba. Hilo sio jambo dogo. Mmefanya jambo zuri viongozi, niwapongeze. Sisi tujiandae wakati huu tunaoenda kwenye uchaguzi wa serikali za mitaa. Tuendelee. Chama cha siasa ni watu. Chama cha siasa kinachofungia milango ya watu hicho sio, hakijui wajibu wao. Kwa sisi kama viongozi wa jimbo tutawakaribisha watu wote wanaotaka kuja Chadema ili tufanye nao kazi, kwa sababu lengo letu sisi ni kuhakikisha kuna maendeleo ya wananchi yanapatikana. Nyie wenyewe mmesema hapa kwenye kijiji cha Pemba watu wanachangishwa michango ya hovyo isiyo ya kawaida na wana mapato ya bilioni 12. Wanatuambia michango ya hovyo. Wamama watu wazima, wazee kwa wakina mama wazee na kina mama wa baba wazee wanalima barabara, TASAF imegeuka kuwa greda. Na wewe umesema mwenyewe hii ni changamoto. Kwa hiyo tushirikiane kuhakikisha mama zetu hawaendi kulima barabara ovyo ovyo. Sawa sawa ndugu zangu. Na mimi nataka niwaahidi, tukishinda hayo matatizo ambayo umeyasema, mapato na matumizi hayasomwi kwenye vijiji vyetu, wakati sheria inasaka kila baada ya miezi mitatu mkutano mkuu itishwe, mapato na matumizi yafanye nini? Sasa watu hawataki kusoma mapato na matumizi. Nataka niwaahidi wananchi wakiwachagua, tuhakikishe tunasoma mapato. Jambo la mwisho amelisema mwenyekiti wa vijana, twendeni tukahamasishe wananchi wajitokeze kujiandikisha kwenye daftari la makazi. Hili zoezi ni zoezi la siku 10 tu, limeanza jana tarehe 11, linaisha tarehe 20 mwezi huu. Hata kama una kitambulisho cha kupiga kura, kitambulisho cha kupiga kura sio sifa ya kukufanya wewe uchague mwenyekiti wa kijiji, wa kitongoji na wajumbe wa serikali ya kijiji. Kinachokupa sifa ya kupiga kura ni kujiandikisha kwenye daftari la makazi. Na kwenye kijiji cha Pemba tuna vituo 6. Nendeni mkahamasishe wananchi wajiandikishe, wapate haki na fursa ya kuchagua viongozi wanaowataka. Mkifanya hivi tukashirikiana na hao viongozi tuliowavuna, ninaamini tutashinda kijiji hichi, tutashinda vitongoji hivi na hii kata tutaishinda. Peoples. Jambo la mwisho, niwatakie kila laheri nyie mliojiunga na sisi. Niwahakikishie mmekuja sehemu salama.
Na jana nimeona klipu inazunguka, wanasema wamesajili, wamechukua mwenyekiti wa kata ya Nyarokoba. Na mimi nataka niwaambie hapa nilipo kuna wenye viti wa vijiji zaidi ya 5 wanataka kuja Chadema na tutawapokea. Wenye viti wa kata wa CCM wanataka kuja Chadema. Jiandaeni kupokea watu. Watu huko wana hali ngumu, wanasema sehemu pekee ya kwenda ni Chadema. Na mimi kama katibu wa Chadema nawakaribisha waje tufanye kazi ya kuleta mabadiliko ya watu na uhuru wa watu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki wote.
Kwa majina naitwa Steven Nyahiri, mwenyekiti wa vijana jimbo la Tarime Vijijini na diwani wa kata ya Mbogi. Kitu cha kwanza ni shukuru viongozi wa tawi na viongozi wa kata ya Pemba kwa kazi nzuri mlioifanya, na leo tumevuna wanachama na mwenyekiti wa kitongoji cha Mlimani ndugu Jeremia. Na maandiko yanatuambia ni bora kuacha kondoo 99 nje kwa sababu wako salama, lakini tukampata kondoo mmoja aliyepotea, na leo tumerudisha kondoo wanne wakafanye kazi ya kuikomboa au kukomboa watu wa kata ya Pemba. Na kitu ambacho nataka kutaji, tukawakomboe hao watu wakafanye kazi, kila mmoja mtu ambaye anajua kwamba amelima shamba, amevuna mahindi, ana ndizi, akauza, akasaidia watoto wake wakaenda shuleni, lakini sio kwenda kumkamatia na kupeleka kule hela ya wananchi tena. Kwa hiyo naombeni tukafanye hiyo kazi. Kitu kingine cha mwisho nimalizie, tunalo zoezi la uandikishaji. Kwenye zoezi la uandikishaji, ndugu zangu, tukatokeni hapa tukafanye kazi ya kuhamasisha watu wakajiandikishe. Ushindi wetu hautotokana kwa sababu watu wametangaziwa kujiandikisha. Lazima tukapite nyumba kwa nyumba tuhamasishe watu wakajiandikishe, na baada ya kujiandikisha tarehe 27 tukwang'oe hao watu kwenye hii kata ya Pemba. Tumeelewana? Ndio. Mimi niwaombe, tumepata jemedari mzuri sana, mpiga vita sai mzuri sana, ni mtu ambaye ni jemedari akafanye kazi, na sasa hivi mbinu zao tunazifahamu, na sasa hivi tunaenda kuang'oa. Baada ya kusema hayo.
Samuel Nchagwa Robi, ni katibu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema kata ya Pemba. Ndugu zangu wanachama wa Chadema kata ya Pemba pamoja na tawi la Pemba, niseme tu kwamba ndugu zangu, ninawashukuru sana kwa kazi nzuri mlioifanya kwa kuwapokea wanachama wenzetu waliotoka kwenye chama cha CCM na kujiunga na chama chetu cha Chadema. Hivyo basi niwaambie kwamba na kuwahakikishia kwamba wanachama mlioweza kujiunga na sisi kutoka Chama cha Mapinduzi na kuja chama cha Chadema, tutashirikiana na nyie kwa kila hali na mali, mjisikie huru kabisa ili tuweze kushirikiana katika uchaguzi wa serikali za mitaa ili tuweze kushinda vijiji na vitongoji.